Tunaanza na maandiko haya ambayo sisi kwetu ndio faraja ya pekee kuliko kingine chochote. Kuna watu wanaweza kujiuliza sana kwamba kwa nini mnalia badala ya kufurahi. Biblia inazungumza katika Yakobo 4 mstari wa 9, anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo. Kwa hiyo hapa ilikuwa tuchinje ng'ombe, tufurahi, lakini unaona itatufaidia nini kuanza kufurahi wakati mwingine ishapotea? Na achana na hayo, bado Biblia inatuambia kule kufurahi kwetu kugeuzwe kuwa maombolezo. Na hayo maombolezo tuomboleze nini? Tumwambie Mungu atutie nguvu katika yale tuyatendayo, ili tuendelee kuyatenda zaidi, kwa sababu najua watu wa Mungu waliuawa kwa sababu ya kufanya tu au kukataza ubaya. Na ukishaanza kukataza ubaya, jua maisha yako yako hatarini. Hivyo narudia tena kupongeza mahakama kwamba imefanya haki leo kwa kile ilichoamua. Dada Mode, malizia kama una neno la kuongea.
Niseme kwa leo, nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Nashindwa kuongea kwa kweli, nashindwa kuongea, lakini yote katika yote nashukuru Mungu. Nashukuru kwa mara ya kwanza tunaamini kwa mahakama, kumbe mahakamani kuna haki, lakini kutokana na tuliopitia mengi na watu ambao tumepoteza matumaini sana, kuamini kwamba kuna haki ambayo unaweza ukaipata katika serikali au kwa mahakama ni kitu ambacho tulikuwa tunaona hakiwezekani, lakini mpaka hapa niseme tunashukuru Mungu sana, walau kuna sehemu tumeanza kuamini kwamba kumbe inawezekana.
Amen. Asante. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya siku ya leo. Ingawaje shukrani yetu ni ya machozi sana, kwa sababu kitu kilichotokea cha kuondokewa na mtoto ni kitu chenye maumivu makali. Ila tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya mahakama kumwachia huru Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Tunashukuru kwa maombi yenu ambayo mlizidi kuomba kwa ajili yetu, kwa sababu tulipatwa na changamoto nyingi sana na tunaendelea kupatwa na changamoto nyingi sana, lakini kuona bado katika hili Pastor Mbarikiwa na haki, namshukuru Mungu sana pamoja na mahakama ambayo imesimama kwa haki. Na ni maumivu makali yasiyoweza kuneneka wala siyoweza kupimika, ila Pastor Mbarikiwa kaachiwa huru siku ya leo tarehe 30 kwa ile kesi ambayo